Karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Tunaanza na taarifa ya kuvunja moyo ambapo wakazi wa vijiji vya Bargoni wadi ya Hindi kaunti ya Lamu wamemtaka mwanakandarasi mmoja anayesimamia ujenzi wa barabara ya Lamu kufunika madimbwi yaliyochimbwa karibu na mji huo wakati wa ujenzi wa barabara kuu ya Lamu. Hii ni baada ya watoto wawili kutoka familia moja kuaga baada ya kutumbukia kwenye dimbwi moja katika eneo hilo. Wakazi hao wamesema madimbwi hayo yanahatarisha maisha ya wanakijiji haswa baada ya kujawa na maji msimu huu wa mvua. Watoto hao wawili walikuwa wa umri wa miaka 3 na 4 mtawalia.
Tumepoteza vijana wawili wadogo katika hiyo hali ya kucheza cheza, wamekuja karibu na vidimbwi ambayo imechimbwa na wenye wanajenga barabara. Sisi hiyo ni hasara kwetu na ni masikitiko makubwa. Tunaambia serikali kuu wachukue hatua ya haraka.
Waliofariki ni watoto wa madada zangu wote wawili. Kwa hivyo sisi tuna huzuni, tulikuwa tunaomba kwamba hiyo vidimbwi vifunikwe, kwa sababu wale wawili waliokufa watamalizika, wale watoto tuko nao. Sasa tunataka kujua na serikali pia wametupangia nini.
Na mtazamaji, na wakazi mjini Maralal kaunti ya Samburu wameamkia kushtushwa baada ya mwili wa jamaa mmoja kupatikana umetupwa mtaroni kando ya banki inayolindwa na maafisa wa polisi usiku wa mchana. Haijabainika kiini cha mauaji au aliyetekeleza, huku akitaka idara ya polisi kuingilia kati na kuanzisha uchunguzi. Mkazi mmoja mjini humo amewashauri vijana kutojihusisha na uhalifu unaosababisha kuuawa kwa watu wasiokuwa na hatia. Hili ni tukio la pili kuripotiwa mjini Maralal katika kipindi cha miezi miwili baada ya mwanamke mmoja kupatikana ameuawa na mwili wake kutupwa kando ya soko Mjinga.
Asubuhi hii ya leo tumeweza kuamka tukaweza kuipata mzee mmoja analala hapa katika mitaro, lakini hatukuthibitisha kama ameuawa ama ni nini bado, na tumeita ofisa wetu wa polisi waweze kukuja tuweze kusaidiana ndo tujue vile tutaenda kuchunguza kwa njia nzuri kuelewa ni nini ambaye imeweza kumtendekea.
Sasa haya mambo yametustua juu muda ambao haujapita sana tulipata visanga kama hii kama mbili tatu, na sisi tunalilia serikali yetu hapa Samburu, kwanza wale maaskari ambao wanashika doria usiku waweze kuangalia nini watu wanafanya. Kama hapa sasa hii tukio limetokea ni town ndani katikati mbele ya Equity Bank ambaye tunaelewa ya kwamba kuna security. Serikali hapo siweze kusaidia raia.
Tunaomba haki serikali, tunalilia haki ipatikane, maana hatujui imekuliwa na nini, na labda ako na watoto, ako na familia ameacha, na hatujui ni nini ndio imemkula. Tumemkuta amelala na ni katikati ya town. Tunaomba serikali karibu na Equity, na hiyo ni katikati ya town central kabisa, na security iko. Ni nini ndio imekula mtu wetu?
Wakazi wa Namanga wakiongozwa na viongozi wa kidini wametoa makataa ya siku 7 kwa serikali ya Jamhuri ya Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kusimamisha uhamishwaji wa wakazi wa maeneo ya Ngorongoro kaskazini mwa Arusha, Tanzania, la sivyo waite jamii za Wamasai nchini Kenya na Tanzania na kuifunga mipaka ya Kenya na Tanzania. Hatua hiyo inafuatia kuhamishwa kwa jamii ya Wamasai maeneo ya Ngorongoro ili kupisha uhifadhi wa wanyama katika ardhi yao ambayo wameishi vizazi vilivyopita. Aidha, wamelalamikia madhila wanayopitia jamii hizo maeneo ya Loliondo na Ngorongoro na kushangazwa ni kwa nini wanafurushwa katika ardhi waliotangamana na wanyamapori bila uhasama. Hifadhi ya Ngorongoro inatambulika kimataifa kuwa sehemu inayohifadhi wanyamapori ikiwa na vivutio mbalimbali vya kitalii kando ya mbuga ya kitaifa ya Serengeti.
We are giving you 7 days to stop that killing. On behalf of the Maasais of Kenya, you have to stop that killing of our brothers and sisters in Tanzania.
Tumekuja hapa kuandamana. Maandamano hii ni amani, tukilaani matendo ambayo yanaendelea kule Tanzania, sehemu za Ngorongoro na Loliondo. Tunataka kuuliza serikali ya Tanzania iingilie kati na isimamishe mauaji ya Wamasai inayoendelea katika taifa la Tanzania.
Tunaona wamama wanateseka, watoto wanalia.
Kwa kweli ukiwa mama hata huwezi kuangalia ile clip ukamaliza.
Naam, mtazamaji, na sasa tugeukie siasa ambapo wanaazimio, mtazamaji, inaarifiwa kwamba wamekuwa katika kaunti ya Meru na sasa ama kwa mara nyingine mjadala kuhusiana na mtazamaji, naarifiwa kwamba mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda yuko katika maeneo ya Meru na anafuatilia siasa za muungano wa Azimio la Umoja ambao wamekuwa katika maeneo hayo. Sasa tuungane naye moja kwa moja. Alan Ochanda, tunajua kwamba wana Azimio la Umoja wamekuwa wakiandamana sana maeneo hayo ya Mlima Kenya. Sijui leo tunatarajia yapi kutoka kwa muungano huo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Raila Odinga?
Naam, ukitazama tu ni kwamba Azimio au kikosi cha Azimio kimekuwa kipiga kambi hapa katika eneo la Mlima Kenya, na hii leo ilikuwa ni zamu ya kaunti ya Meru, eneo la Meru kuweza kuwa mwenyeji wake, na tangia asubuhi tulikuwa katika eneo la Mikinduri na hivi sasa tuko katika ule uga wa Kinoru ambao uko hapa katika mji wa Meru. Na hivyo ukitazama zile hotuba zilizotokana na ule mkutano wakiongozwa na Raila Odinga kinara wao, yule ambaye ni mwanaji mwenza wake Martha Karua, kumekuwa na yule kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, yule kiongozi wa COTU Francis Atwoli, na pia kuna viongozi wengine ambao wameweza kuweka bayana yale ambayo wanapania kwa wakitekeleza iwapo watakuwa pengine shika hatamu za uongozi katika eneo hili la Meru. Lakini la mno ni kwa tu ni miraa, pengine kilimo na pia uuzaji wa zao la miraa. Ukikumbuka Jumajana wa Rais Uhuru Kenyatta na waziri wa kilimo Peter Munya waliweza kuelekea taifa jirani la Somalia kuweza pengine kuzungumza tu na rais yule ambaye ameweza kuchaguliwa ili kuweza kutengeza lile soko la miraa, na hivyo wameweza kuwahakikishia wakazi wa hapa katika kaunti ya Meru kuwa watakuwa wakiwaimarishia na kuwalainishia uuzaji na pia kilimo cha zao la miraa. Na hivyo pia ukikumbuka ni muungano wa Azimio umewatupia vijembe vya kisiasa ule muungano wa Kenya Kwanza, kina Raila Odinga akisema kwamba na pia mwanaji mwenza wake Martha Karua akisema kwamba hawana Kenya Kwanza hawana lolote la kujivunia, kwa sababu pia wamekuwa wakihudumu katika serikali za awali, lakini hawana lolote la kuweza kujivunia, ila tu ni wao katika muungano wa Azimio ambao wanajivunia mengi sana. Martha Karua akisema alipohudumu kama waziri wa maji na pia waziri wa masuala ya sheria ana mengi ya kujivunia. Pia akimsifu bosi wake Raila Odinga akisema katika sekta ama idara ya miundo msingi, yani barabara na ujenzi, pengine hana wa kulinganishwa naye, akisema kwamba watatumia ujuzi ule kuweza kufanikisha ahadi zao na manifesto kwa Wakenya watakapokuwa pengine wakipata ile bahati ya kuweza kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Lakini tuweza tu pengine katika muda pengine katika taarifa zetu za baadaye saa 1 na saa 3 tutakuwa tukiwapasha wale ambao ni watazamaji wetu taarifa hizi kwa utendeti.
Naam, asante sana Alan Ochanda. Bila shaka mtazamaji, ni papa hapa KTN News ambapo utakuwa unapata taarifa za kina hususan kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1 na vile vile mwendo wa saa 3 kuhusiana na miungano hiyo mikuu ya siasa ambayo imekuwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Tusalie siasani kwa mara nyingine tena, mjadala kuhusu vyeti vya masomo na hitimu za wanasiasa umeibuka yakiwa yamesalia majuma machache tu kabla ya uchaguzi mkuu. Mgombea ugavana wa Nairobi Johnson Sakaja ndiye wa hivi punde kujipata mashakani baada ya maswali kuibuliwa kuhusu uhalali wa digrii yake. Tayari tume ya elimu ya vyuo vikuu yani CUE imebatilisha digrii yake Sakaja aliyoipata kutoka chuo kikuu cha TIM nchini Uganda.
Tume ya IEBC imekuwa ikilaumiwa kwa kuwaidhinisha wagombea wa viti mbalimbali licha ya maswali kuibuliwa kuhusu maadili, uhalali wa vyeti vyao vya masomo na hitimu zao. Miongoni mwa viongozi wanaoandamwa na maswali kuhusu vyeti vyao ni seneta wa Kakamega Cleophas Malala, mbunge wa Kapseret Oscar Sudi na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja anayewania ugavana.
So it is very shameful that people who want to be our leaders, and there are many of them, are fighting to prove that. If you had to ask me who are my classmates 46, 47 years ago at the University of Lagos, I'll give you a battery of them.
Pigo kubwa kwa Sakaja lilitokana na hatua ya tume ya elimu ya vyuo vikuu kubatilisha digrii aliyoipata kutoka chuo kikuu cha TIMS nchini Uganda. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala pia anaandamwa na maswali kuhusu shahada aliyoipata kutoka chuo kikuu cha USIU. Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi anakabiliwa na maswali kuhusu cheti chake cha shule ya sekondari.
Licha yake kusisitiza kwamba alisomea na kufanyia mtihani wake wa KCSE mnamo mwaka 2006 katika shule ya sekondari ya Highway, aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo ameyapinga madai yake Sudi.
I would want to urge our people and the politicians in particular, and more so the parliamentarians, to stop destroying our universities.
Mnamo mwaka 2013 tume ya IEBC ilifutilia mbali uteuzi wake Taria Ole Kores aliyekuwa akigombea ugavana wa Kajiado baada ya uhalali wa shahada yake aliyodai kupokea kutoka chuo kikuu nchini Costa Rica kutiliwa shaka.
One time in a past election, a leader turned up with a certificate of attending a crusade, which was written in some language from South America. And because of the hurry, they allowed the fellow to go and run for an election. So later on, when someone with linguistic competencies from that area was found, they said, okay, look at this. This is supposed to be a master's degree. They said, no, this is actually in the language, when you translate it, it is certificate of attending a crusade.
And we advertised sale of higher education like selling potatoes. And we began to look at as a country on what you have in terms of a paper as compared to the quality of competence of this person.
The problem of fraudulent degree certificates has become endemic and bears a huge reputational risk to university education programs and the graduates who are holding degrees.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amewataka wanasiasa kuwa waadilifu kwa kusema ukweli kuhusu viwango vya elimu.
And of course, like at the University of Nairobi, if you want transcripts of somebody who studied there in 1975, you just touch a button and you will get the transcripts. That's what I did there.
If we are really into reforms, it is important for us to really be keen on someone's level of education vis-a-vis the people he wants to lead.
We shall work tirelessly to guard against this threat to our education system, and as a commission, we will blacklist any university which colludes on the issuance of fraudulent degrees.
Hata hivyo, wataalamu wameelezea matumaini kwamba ujio wa CBC utayasuluhisha hayo yote kutokana na nambari maalum ya usajili atakayopewa mwanafunzi atakapojiunga na gredi ya tatu. Nambari hiyo maalum ya usajili almaarufu Unique Identifier Number itasaidia katika kumfuatilia mwanafunzi katika safari yake yote shuleni hadi atakapojiunga na chuo kikuu. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, asante sana Miti kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, tuelekee katika mapumziko ya kwanza kabisa kwenye taarifa zetu za Mbiu Wikendi. Tungali na mengi, hivyo usiondoke.